Usiku wa kuamkia leo huko kwenye kombe la mataifa ya Ulaya Euro, imepigwa moja ya mechi ngumu kweli kweli kati ya Uholanzi na Ufaransa, mechi ambayo ilimalizika nyau nyau, yani bila bila. Matokeo hayo yanaifanya Uholanzi kuongoza kundi D akiwa na alama 4, wakifuatiwa na Ufaransa kwa alama hizo hizo 4. Nafasi ya tatu iko Austria na mkiani ipo Poland. Kwenye mechi hiyo, moja ya wachezaji walioonyesha performance kubwa kweli kweli, huwezi kuacha kulitaja jina la N'Golo Kante. Kama ulicheki mechi hii, nadhani utakuwa unasadiki maneno yangu. Da, huyu jamaa anaupiga mwingi si masihara. Yaani unaweza sema amezaliwa upya kabisa, yani ni mpya katika game, anajitafuta, analitafuta tobo la kutoboa kwenye game. N'Golo Kante amechaguliwa kuwa nyota bora wa mchezo huo. Kante anachukua tuzo hiyo ya man of the match kwa mara ya pili mfululizo sasa. Ya kwanza alichukua dhidi ya Austria na ya pili amechukua dhidi ya Uholanzi. Niambie hapo kwenye comment, kwa performance ya N'Golo Kante ya sasa unatamani kumuona kikipiga klabu gani pale England? Niandike hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi.